6:8 inasemaje? Inasema, kisha nikasikia. Kisha nikafanyaje? Nikasikia nini? Sauti ya nani? Ya Bwana. Ikifanyaje? Ikisemaje? Ehe? Ikisema, ni nani atakaye kwenda kwa ajili? Alafu ndipo niliposema, mimi hapa, fanya nini? Nitume. Mwenyezi Mungu, kama ulitoa sauti kwa Isaya, toa sauti tena kwetu leo. Kama ulivyomuita Isaya, tuite tena nasi leo, katika jina la Yesu, amina. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya nani? Sauti iliyosikika ilikuwa ya nani? Sauti aliyosikia Isaya ilikuwa ya nani? Mgeukie uliyekaa naye, mwambie Isaya alisikia sauti ya Bwana, hakusikia sauti ya mwanadamu. Bahati mbaya tuliyo nayo ni hii, nisikilize vizuri. Bahati mbaya wanadamu wengi wetu tulioko hapa, sisi sio wasikivu kwa Bwana, lakini ni wasikivu kwa wanadamu. Lakini kumsikia Bwana, ninatamani katika mikutano hii inapokuwa inafika kileleni, wewe na mimi tujenge tabia ya kumsikia nani? Bwana. Ukimsikia Bwana una heri, lakini ukijenga usikivu kwa wanadamu bila kujenga usikivu kwa Bwana, kwa nini Isaya alisikia sauti ya Bwana? Nimekuja kugundua kwamba mwanadamu yeyote ambaye si msikivu kwa Bwana, shida yake ni moja, ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Yaani mwanadamu ambaye dhambi inamtawala, dhambi inamfanya asiwe msikivu. Ukiona mtoto yeyote sio msikivu, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Dhambi. Ukimuonya asikii, ukimuelekeza asikii, shida ni nini? Dhambi. Isaya kabla dhambi haijaondolewa, hata yeye Hakuwa msikivu. Utaniambia mchungaji, umejuaje? Nimejua kupitia sura hii ya 6. Si unajua baada ya kuwa kaa la moto limechukuliwa alafu akatakaswa ndipo akawa msikivu. Na yawezekana ugumu ulio nao, yawezekana kutosikia uliko nako, yawezekana uzembe ulio nao, yawezekana uvivu ulio nao, yawezekana kutosoma neno la Mungu uliko nako, yawezekana kutoomba kunakoendelea kwako, ni kwa vile bado utakaso, kusafishwa, kuoshwa, kusamehewa, kuondolewa dhambi kwako hakujatokea. Na mimi katika jioni hii ya leo napenda nikutolee wito kwamba Mungu asiruhusu ukamaliza mikutano hii bila kuoshwa, bila kutakaswa, bila kusafishwa, bila kufanywa upya, bila kugeuzwa. Na ukishageuzwa utakuwa msikivu. Utakuwa msikivu. Utaisikia sauti ya Bwana. Utamsikiliza Bwana akizungumza na wewe katika maombi. Utamsikiliza Bwana akizungumza na wewe katika uimbaji. Utamsikiliza Bwana anazungumza na wewe katika idara ya vijana. Utamsikiliza Bwana akisema na wewe. Lakini kama dhambi haijatoka hata siku moja, huwezi ukawa msikivu. Biblia inasema kwamba kisha nikasikia sauti ya Bwana. Kuna watoto wengi leo wa kiume na wa kike, hata uambieje, hata uwafundisheje, unafikiri watasikia? Si hata wewe ni shahidi? Kwani toka ufundishwe, toka uelekezwe, toka uelimishwe, kwani umeshasikia? Ndio kwanza ni kana kwamba hili ndilo kambi lako la kwanza, wakati umehudhuria mengi, lakini umedumu kuwa yule yule, umedumu kubakia jinsi ile ile. Nikualike jioni hii, Bwana aiondoe hiyo dhambi. Bwana aitoe hiyo dhambi. Bwana aondoe itirafu hiyo. Bwana aondoe kasoro hiyo. Na akiondoa na kuhakikishia na kukuthibitishia, wewe utakuwa msikivu. Utakuwa msikivu kwa Mungu wako. Mungu akikwambia omba, utaomba. Mungu akikwambia shuhudia, utashuhudia. Mungu akikwambia imba, utaimba. Mungu akikwambia kwamba jifunze kuwahudumia wa vijana wa adventure, utawahudumia. Bwana akikwambia wahudumie watafuta njia, utawahudumia. Bwana akikwambia kaanzishe kazi maeneo mapya, utaenda. Lakini asipoiondoa, hata sauti ya Bwana hutaitambua.
Nataka nikuambie hutaitambua. Maana kuna mtoto mmoja na yeye katika Biblia, baada ya kuachishwa kunyonya, alipelekwa kanisani, akapelekwa hekaluni, akafanya kazi chini ya mzee Eli, na huyo sio mwingine anaitwa Samueli. Akatumika kanisani, akatumika hekaluni. Siku Mungu alipomuita, kwani aliijua sauti ya Mungu? Hakuijua, hakuitambua. Pamoja na kwamba alikuwa hekaluni, pamoja na kwamba alikuwa anatumika, na alikuwa mtoto kama wewe, na yawezekana alikuwa adventurer, na yawezekana alikuwa PF, na yawezekana alikuwa kijana kama wewe. Kwa hiyo kuwa ndani ya kanisa, usidanganyike, sio kwamba umeshaisikia sauti ya Mungu. Unaweza ukawa ndani hujaisikia. Samueli alivyoitwa, Samueli, Samueli, Samueli aliondoka na kwenda kwa mzee Eli, maana amezoea kuitika kwa wanadamu, alikuwa hajazoea kuitika kwa Mungu. Na ndivyo ilivyo hata sisi wengi tumezoea kuitika kwa waume zetu, tumezoea kuitika kwa wazazi wetu, tumezoea kuitika kwa walimu wetu, tumezoea kuitika kwa walezi wetu, tumezoea kuitika kwa wachumba wetu, tumezoea kuitika. Na ndio maana Mungu anapotuita hatuna uzoefu wa kuitika kwa Mungu. Jioni hii, hebu Mungu akusaidie uitike kwa Mungu. Na uwezi ukaitika kama haujaondolewa hiyo tabia inayofanya usiitambue sauti ya Mungu. Unajua, Isaya alipoambiwa dhambi yake imefunikwa, kwamba dhambi yake haipo tena, kwamba dhambi yake haionekani, kwamba dhambi yake imeondolewa, ndipo anaposikika Isaya anasema kwamba kisha nikaisikia sauti ya nani? Sauti ya Bwana. Ni mpaka dhambi yako ifunikwe, mpaka dhambi yako iondolewe, mpaka kiburi chako kitoke, mpaka uongo utakapoondoka, mpaka tamaa itakapotoweshwa, ndipo utaisikia sauti ya Bwana. Vinginevyo utadumu kuwemo ndani ya kanisa, lakini sio msikivu kwa Bwana. Biblia inasema akisema ni mtume nani? Unajua Isaya alikuwa ni Myahudi. Na wakati huu ambapo Mungu alipokuwa anatafuta mtu wa kutuma, mgeukie jirani yako, mwambie Mungu anatafuta mtu wa kutuma. Ila mashaka na wasiwasi nilionayo na ninavyokuona wewe jinsi ulivyo, hautaitika. Kabisa, hautaitika. Mungu anatafuta. Lakini mgeukie tena, mwambie ninakuombea kwa Mungu.
Na Mungu ameshakusamehe. Na kama amekusamehe, si akikuita uitike? Hivi utaitika safari hii? Na kuomba uitike. Isaya aliishi katikati ya Wayahudi. Mungu anatafuta mtu wa kutuma katikati ya Wayahudi. Mungu anatafuta mtu wa kutuma katikati ya adventurer. Mungu anatafuta mtu wa kutuma katikati ya PF, katikati ya watafuta njia. Mungu anatafuta mtu wa kutuma katikati ya mabalozi. Mungu anatafuta mtu wa kutuma katikati ya vijana wakubwa. Mungu anatafuta. Unajua kilichoshangaza ni nini? Mungu alipotafuta katikati ya Israeli alipata mmoja. Alipata mmoja. Mmoja. Hakupata wengi. Hakupata wengi. Unajua, unaweza ukaona umati huu ulivyokaa hapa ukafikiri kwamba utaitika na ukafikiri kwamba utakwenda. Mungu alipotafuta mtu wa kutuma katikati ya taifa la Israeli, lakini kilichonifurahisha, naam, kilichonifurahisha ni hiki: aliyepatikana kutumwa na Mungu alikuwa ni kijana. Isaya hakuwa mzee wakati anaitwa, alikuwa ni kijana. Kwa nini na wewe kijana usiwe kama Isaya alivyosema, Bwana nipo nitume? Ninatamani wewe ndiwe uwe Isaya wa leo. Ninatamani wewe ndiwe uwe Isaya wa leo, utakayesimama katikati ya wasichana, katikati ya wanafunzi, katikati ya wakulima, katikati ya wafanyabiashara, katikati ya wanaume watakaosema nipo Bwana, mimi nitume. Hivi utakuwa wewe kweli? Itakuwa ni wewe ambaye utasema Bwana nipo, Bwana akutumie katika ujana wako. Isaya alikubali kutumika katika ujana wake. Hujanielewa. Unajua ilikuwa ni kipindi gani? Nisikilize. Ilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli upande baada ya kuwa imegawanyika, wengine walikuwa tayari wameshachukuliwa, zile kabila 10 zilikuwa tayari zimeshachukuliwa, zimeshaenda utumwani, zimeshachanganywa na watu wa mataifa. Zilikuwa zimebaki mbili, kabila ya Benjamini na kabila ya Yuda. Na walikuwa na wenyewe wanakabiliwa kwenda utumwani Babeli. Mungu alimuita Isaya wakati mgumu, na sio tu wakati mgumu, ni wakati ambapo mtawala alikuwa amekufa. Mtawala aliyekuwa jasiri, mtawala aliyekuwa amewafanya Waashuru na mataifa mengine yasivamie Israeli, na sasa hayupo. Wengine wakati wa changamoto hawako tayari kuitika, wakati wa shida hawako tayari kwenda, wakati wa mateso hawako tayari kutumika. Lakini mimi ninampenda Isaya huyu kijana. Walikuwepo wazee ambao wana uzoefu, hawakuwa tayari, pamoja na umri wao kuwa mkubwa, lakini hawakuitika, hawakuwa tayari kutumika. Ninatamani Mungu Katika kipindi hiki, kipindi ambacho vijana wa kiume wanapokuwa wanavaa vibaya hivi, wanavaaje mchungaji? Maana leo kuna mashindano. Mashindano gani? Ya uvaaji, ambayo hayajatangazwa na mwanadamu yeyote, ila wamejitangazia wavaaji. Ni yapi hayo? Leo kuna mashindano ya uvaaji. Wakati mashindano baina ya wanaume na wanawake. Wakati wanawake wao wanashindana na wanaume, wanashindanaje? Wanawake siku hizi wao wanavyoshindana na wanaume, mnataka niwaonyeshe? Kwani hamjui? Si mnaelewa? Mnaelewa? Si hata wewe mwenyewe ndilo shindano hilo ulilomo, ila kwa saa hizi unasema hapana. Wakati wanaume wao wanavyoshindana na wanawake, wanashindanaje namna ya kuvaa? Wanaume wao wanashindana na wasichana, wanaume wanashindana nao, za wanaume zinashuka, alafu za wanawake zinafanyaje? Kwani wewe hujaona hayo mashindano? Na tena hata wewe uliwahi kuingia ndani yake. Natamani wawepo vijana wa kiume na wa kike ambao wao watamwambia Mungu wako tayari kutumiwa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa mambo yaliyo mema, kwa mambo yaliyo bora, kwa mambo yaliyo safi, kwa mambo yenye kicho, kwa mambo yenye adabu. Ninatamani watu wao awe ni wewe, awe ni wewe, awe ni wewe. Hivi utakuwa wewe kweli katikati ya wasichana wanaopandisha? Utakuwa ni wewe kweli katikati ya wavulana wanaoshusha? Katikati ya shida, katikati ya taabu, katikati ya dhiki, katikati ya misiba, katikati ya huzuni, alitokeza Isaya akasimama katikati. Kwa nini na wewe katikati ya vijana wenye viburi, kwa nini usisimame wewe kijana mwenye adabu? Katikati ya wasichana wenye tamaa, kwa nini asiwepo msichana ambaye yeye atabaki thabiti, mwaminifu, imara mpaka atakapoolewa? Kwa nini asiwepo kijana katikati ya mabaya haya, awepo ambaye atamshuhudia Bwana? Ninatamani kijana huyo awe wewe. Kama hilo ndilo ombi lako, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwamba Mungu, nataka unapokuwa unatafuta mtu wa kutuma, katikati ya changamoto za dunia hii, katikati ya uovu wa dunia hii, katikati ya vijana walioshindikana, naomba mimi unifanye niwe tofauti. Katikati ya wasichana wasio na heshima, naomba mimi unifanye kuwa tofauti. Katikati ya wafanyabiashara wabaya, naomba mimi unifanye kuwa tofauti. Katikati ya wafanyakazi wavivu, naomba mimi unifanye kuwa mwenye bidii. Katikati ya wanafunzi wazembe, naomba mimi uwe mwanafunzi makini na mtulivu. Kama ndilo ombi lako hilo, Unajua, Isaya angetazama umri wake asingefanya maamuzi ya kutumwa. Maana walikuwepo wazee, walikuwepo manabii wenye umri mkubwa. Unapokuwa unaitika kwa ajili ya Yesu, usitazame mtu mwingine, mtazame Mungu aliyekuita. Mtazame Mungu ambaye anataka kukutumia. Mtazame Mungu anayetaka kukutuma. Mtazame Mungu anayetaka kukuosha. Mtazame Mungu anayetaka kukusafisha. Mtazame Mungu anayetaka kukusamehe. Mtazame Mungu anayetaka kukufanya kuwa kiumbe kipya. Na inawezekana ukafanyika kuwa kiumbe kipya. Inawezekana. Hujachelewa. Isaya anasema, nipo, nitume mimi. Ninatamani wewe ndiwe uwe Isaya wa leo, asiwe mtu mwingine. Kaa mkao wa kutumwa na Bwana. Usikae mkao wa kutumwa na vijana wauni, wa kutumwa na wasichana wauni, wa kutumwa na wafanyabiashara wasiofaa, wa kutumwa na walimu wasiofaa, wa kutumwa na jamii isiyofaa. Kaa mkao wa kutumwa na Mungu atakasaye, aoshaye, anayesamehe. Tuombe. Baba, katika jioni hii kuna watoto wako wa kiume na wa kike, umewaita miaka mingi tangu walipojitambua, wamekuwa wakikupiga chenga, wamekuwa waitiki. Ni kwa sababu dhambi ilikuwa inawatawala, dhambi ilikuwa inawaongoza, dhambi ilikuwa inawazuia, dhambi ilikuwa inawafumba. Lakini Baba, jioni hii ya leo uwasamehe Mungu wangu, uwatakase, uwaoshe, alafu wapatie fursa ya kuitika kwako, ya kuwa tayari kuwa vyombo vyako, ya kuwa tayari kuwatumia kwa ajili ya kuwasaidia wasichana.